Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, kama kawaida ni 42101 the Prince of Emirate Empire. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Kama kawaida hapa nipo Georgia na nipo na bibdada mmoja mzuri sana. She's a famous famous dancer. Anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya dancer na vitu vingine. Tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu. Kocha kwanza kabisa mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, waambie kwamba Kaka Jambazi nipo on air. So nipo hapa na Lucy baby. Ni aje?
Shega mzima.
Mzima sana, unapendeza do.
Asante, asante.
Mambo anasemaje lakini?
Mautamu tu.
Hivi kwa nini mautamu yamekuja sana? Hiyo mautamu, kwa nini mautamu sana?
Ah, mi nisikiaga kwa jani tu.
Usikia kwa jadi. Na wewe ukaamua kwenda nayo au sio?
Ya, ina raha yake.
Yeah, first of all, kwanza how is Georgia? Georgia iko vipi na maisha ya Georgia yako vipi?
Ah, great. Tunajua tena ndo home hapa. Siwezi nikahama. Georgia na raha yake, Georgia sihami jamani.
Raha gani ambayo unaiona sana ipo hapa Georgia na ipo kwenye state nyingine, kwa sababu najua unazunguka sana?
Vibe.
Vibe.
Yeah.
Vibe gani sasa? Eh? Mbona state zingine zina vibe?
Hapana. Kuna state inashinda Georgia vibe.
Tunakutambua kama Lucy baby, lakini tukitaka kujua labda majina yako halisia kabisa ni Lucy au kuna jina lingine ambalo hatulijui, like lako kabisa original?
No comment hapo. Ah, wenyewe wanajua jina langu, wanajua, wenyewe hawajui ni waendelee kuniita tu hiyo Lucy baby.
Lakini kuna jina nyingine ambalo ulipewa na wazazi ndio?
Maybe. Ibrahim ndo jina langu taishi.
No, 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 sijataka kumalizia na last name like that, na nitaka tu nijue kama kuna jina lingine tofauti na Lucy, labda maybe kuna jina jingine.
Cool. Yes, it's there, but I don't want to say, sipendi kuisema tu yani.
Au upendi kuiwa?
Najua wengi wanaijua.
Sasa mbona mimi sijui?
Nitakwambia baadaye.
Ah, hiyo amesema kwamba ipo, hiyo ni nyuma ya pazia. So Lucy, mimi nakufahamu kama dancer na ambaye unafanya vizuri sana kwenye tasnia ya dancer. Kwanza mimi kabla yote ningetaka kujua dancer, masuala ya dancer ulianza vipi na imekuwaje mpaka tumekujua sasa hivi, kwa sababu walio wengi labda tu tunakuzoea, tunakuona mara huku mara huku mara huku, lakini tunataka tujue Lucy kama Lucy, dancer ulianza vipi na ulikuwa bado una miaka mingapi hapa?
To be honest, I feel like I've been dancing my whole life, but when I came to USA, that's when I really started dancing. Nilianza kudance in like 2016. I think I was 8 years old because I'm 18 right now. So yeah, as soon as I got to America, basically when I was able to have a Facebook account or Instagram, ndo nikaanza kudance dance. I just went live on Facebook in 2017, 2016, na post post Facebook, Instagram, stuff like that.
Kwanza hongera sana kwa kutimiza miaka 18 right now, sio kesi tena miaka 30 jela, au sio?
Yeah, I was you.
Na unaweza ukaolewa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Alright, ulisema kwamba ulifika hapa 2016 na ukaanza, ulikuwa na miaka 8, si ndio? Yeah, na ukaanza masuala ya kudance. Hivi ni nani ambaye ulikuwa unampenda sana kwenye swala la dance mpaka kushawishi na wewe ukaanza mambo ya dance?
Nobody. Hakuna.
Hakuna. Kwa hakuna mtu yote ambaye ulikuwa unamfuatilia labda kwenye masuala ya dance, ni wewe tu mwenyewe na akili zako, si ndio?
Yeah, even when I was in Africa, yani yo Baba Kaila mimi sikuwa namjua. Yani nilikuja kumjua niko ku Marekani ndo nilikuwa sikisikia Baba Kaila, but when I was in Africa I don't have any memory of him. So sikuwa najua jua vya kudance dance sana. Wala nikienda kumchiriko ndo naona watu wako dance kumabumu na mimi najiingiza ingiza pale, lakini sikuwa muona Baba Kaila. Kwa hiyo ya kudance like my dancer dancer like kama mimi wa Alaska, wale wengine wa dancer wa Casey, mautamu kama hayo sikuwa navijua jua huko kambini, but when I got here ndo nikakuwa na visuals.
Okay, kitu gani ambacho memory, kabla hatujaendelea na swala la dance la hapa, memory gani ambayo unaikumbuka labda kwa Afrika ambayo ulifanya kule, labda swala kuna maybe kuna watu walikuwa wanafanya zile bumu, wengine wanacheza sana kwenye michiriko. Kwako wewe ipi ambayo unaikumbuka zaidi?
Michiriko. Hizo. Ah. Yeah.
Unakumbuka michiriko?
Eh.
Ukisikia mziki Na kwanza ulikuwa unaishi vile
Naenda. Kumabonane, kumabonane. Mimi ndo nilikuwa kwanza kuvaa, najiandaa pale naenda kumichi. Ulisema nini?
Nilitaka kuulizia kwamba ulisema kwamba unapenda michiriko, unapenda sana michiriko. Ukisikia mziki unapigwa kule unaenda kuseleleka, si ndio?
Mm.
Au kubahatikaga labda kufanya bumu labda na vitu vingine?
Hapana, nilikuwa naona tu wanafanya mabumu, naenda pale na vibe nao. But yeah, nilisikia kama uliuliza vile je nilikuwa naishi. Nilikuwa naishi NAD.
Yes, na nilitaka nirije hapo. Kulikuwa naishi ND. ND kule kulikuwa kuna poa sana, kulikuwa
Hapana. Mimi ndo nilikuwa kwambia, mimi ndo nilikuwa naishi yeko.
yeah.
Kule kwa fire, yani kule on fire, tena sio moto tu.
On fire.
Sio fire tu, moto.
Alright, tuongelee sana kuhusiana na densa ya hapa. Ulivyoanza densa kwa hapa US, unajua wazazi wetu huwa mara nyingi sana kama mtoto ameanza masuala ya dancers, huwa wanachukulia labda mtoto ameharibika, vitu kama hivyo. Kwako ilikuwaje sasa kwa upande wa wazazi, swala la wazazi baada ya kuanza sasa kudance nini na vitu vingi? Nafikiri labda kutakuwa kukanya kanya sana hivi. Tuambie kwanza ugumu ulikuwaje kwanza hapo kwa wazazi pia.
Yeah, mom alikuwa sema hapana niache kudance, like, but I was like, no, this is what I want to do. So, yeah.
Na uliwezaje kuhandle hiyo kitu kwamba mama anakataa wewe unapenda?
Sweta alikuwa anakataa, ananifukia anasema usiendi hivi na hivi. No, alisema tu bibi mimi yani kama mitani mitani fulani, but kama sometimes anakuwa serious, but then I still just went because this is what I want to do. This is my life.
Kwa sasa hivi unasafiri, unaenda state mbalimbali, mama kwako hivyo kwako inakuwaje kwa mama pia? Haongei tena labda?
Aongee na namletea pesa nyumbani.
Unamletea pesa nyumbani.
Yeah.
Kwa dance sasa hivi unalipa vizuri, maokoto yanaingia.
Of course.
Yes, tunakujua sana kama dancer wa Bin, mara Gasper, mara nani, lakini tuanzie kwanza na Bin, right? Bin sana kwenye katika video zake nyingi huwa tunamuona na Lucy mle ndani. Na vipi kuhusiana wewe kukutana Bin, mlikutana vipi?
The first time I seen Bin Justin was in like 2017.
2017. Na nyimbo yako ambayo unakumbuka ya kwanza ku dance kwa Bin ilikuwa ni nyimbo gani?
Iyo kote, but I wasn't in the video, but that was when balikuwa bado wanani sign, you know, sign my contract and shit. But like to end up perform iyo kote, but I wasn't in the video because when the video was shot, I wasn't in Got Power Dancers yet.
Ulikuwa bado hujakuwa Got Power Dancers.
Yeah.
Kwa sasa hivi tu swali. Lucy iko kwenye Got Power Dancers au Maboke Genge?
I was never in Maboke Gang. Me, Gasper ndo alikuwa like he hit me up. Alikuwa pia ni dance for like the random EP party. And that's it. Like nikawa join. Yani mimi sina genge yao.
Lakini ku Got Power?
Yeah, nipo.
Upo Got Power. So okay, ulisema kwamba Bin ulikutana naye 2017, ndio?
Yeah.
Na ilikuwa ni kwenye ngoma ya Yokote, ndio?
Yeah, tuenda perform kusherehe.
So mlienda kuperform kwenye sherehe. So kukutana kwake na wewe ilikuwaje kwaje? Nani alikukutanisha naye au yeye ndo alikutafuta mwenyewe baada ya kukuona na dance, ilikuwaje?
Mi sikumbuki. Yani I just remember seeing him, Juma Kasanda, na wengine wengine watu walikuwa na sister yangu pale. Yeah. Ndo hivyo yani. Pale vile hatukuongeaga hata masuala ya hivyo ya kudance dance. No, like 2020 ndo za yeah, ndo aka reach out to the queen.
Mambo yakaanza. Oh, wow. Right, turudi hapo bado tupo hapo kwenye dancers, kwenye swala la dancer. Baada ya kuanza swala la kudansa na ukaanza kujulikana kwenye mitandao ya kijamii, Lucy Baby, sijui na nini vitu kama hivyo, right? Community sasa, na kuna watu labda wale wa kutupia tupia tu maneno kwamba huyu mtoto wa kike sijui nini nini. Hizo mambo nafikiri utakuwa umekutana nazo. Ushakutana kitu kama cha namna hiyo kikajaribu kukatisha tamaa labda kwa watu wanakuongelea vibaya kuhusiana na swala lako la dance?
Mi hakuna mtu mmoja akanikatisha tamaa. Mi nawachukulia maandazi ni wa mbwa kwanza. Mi sijawahi kukutana nayo na hivyo vitu real life. Yani sijui kama wananiogopa au what, but sijawahi ku encounter that in real life. Yani kumitandao yes, but real life nope. Nobody ever said anything to me. But mitandao of course, comments ni comments. Na nakuwa na wajibu mbwa zile.
Okay. Na kumrazi, nilikutana na clip fulani ambayo ulikuwa unahojiwa sijui na TV gani ile, ukasema kwamba yani huwezi kuhusiana na swala la ndoa na mahusiano, ukachagua una dance kuliko mahusiano. Sijui unaweza ukaachana mume wako ukaendelea na kudance. Hiyo kitu vipi? Lakini ulikuwa uko serious kabisa.
Yeah, si walionaga kama mimi basi wale kama niko serious, yani Kwanza ndo hivyo tu yani mie I don't even think I'm gonna get married right now. I don't want to, sifikiri ndoa. I don't, yani sijali na hivyo vitu kama hivyo. Mi dancing ndo maisha yangu, dancing ndo inanilisha, dancing ndo inanipa furaha. So yeah.
Okay.
Fuck a relationship.
Wow. Ni dancer ni kama biashara yako fulani ambayo inakuingizia kipato. Okay, tukiachana na dances. Hivi labda hujawahi kufikiria labda masuala ya kuigiza, labda uonekane labda kwenye maigizo ya movie fulani yote, au ushawahi kuonekana kwenye video au movie fulani ya mtu?
Nishaonekana kwenye movie mbili na ingine soon inakuja tu.
Oh, wow. Na kwenye movies ilikuwaje, labda ushazoea sana zako dance nini na nini, kwenye swala zima la movie kwako ugumu ulikuwaje?
Kuact, mi sina act, yani sijuagi ku pretend. Yani mi I don't know, I just don't know how to act, but tunajaribu jaribu.
Hivi kwa mfano mtu anataka kuja kukuchukua labda kukubuki kwenye shughuli labda sherehe na vitu vingine, ugumu kwanza kukupata na kuwaje, na nani ambaye anatakiwa kumtafuta ili akuchukue?
Mr. Kendo. Yani mimi sikwagi available like that. Sometimes though, you can hit me up on my Instagram. Actually nakupa namba ya Mr. Kendo. Actually ndo naongea na Mr. Kendo. Kila kitu kinakuwa fresh. Yeah, 'cause mimi sio mgumu. Maisha tunasaidiana.
Wewe sio mgumu. Maisha ni kusaidiana. Oh, tulikuona kwenye Random City ya Gaspar Boy. Pia tumekuona kwenye Afro East ya Bin Justin. So kukitokea msanii mwingine labda ambaye anatengeneza labda album, kwa mfano labda tuseme Nanare anatengeneza album, wasanii wengine wanatengeneza album, unaweza, uko tayari kwenda kuperform pia?
Yeah, as long as malipo yapo. If they accept my ndo nini conditions or whatever, then yeah, of course I'm gonna be there.
Okay. So, okay, turudi tena hapa hapo kwenye swala zima la Jani. Jani ni mtu ambaye una ukaribu naye sana na tunaona maklipu pia, mkikutana mnakuwa na vibe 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 nyingi sana. Wewe na Jani mlijuana vipi? Kabla ya, naona kuna video fulani ambayo niliona ni ya zamani sana, yani kabla hata Jani hajakuwa Jani huyu tunayemjua. Mlijuana juana vipi na Jani?
Mimi na Jani tulijuana Facebook in like 2020. Yeah.
Hapo alikuwa bado Jani kabisa hapo.
Yeah, bado mi bado hapo nilikuwa nishakuwa Lucy, bado.
Na pia alikuwa ni
Hapana kwa kashabiki yangu.
shabiki yako.
Tulikuwa ongea tu.
Alikuwa anakutongoza nini?
Yeah. Hapana. Tulikuwa ongea tu kama kawaida. Maongezi tu yani, kutoana uvivu.
Mnatoana uvivu. Ah, sasa kutoana uvivu ya namna gani hiyo?
Tunaongea kusimu, tuna chati, tuna play my games like, maludo. Yeah, vitu kama na hivyo tu yani.
Vipi kuhusiana na Gaspar Boy?
What about
Kujuana naye mlijuana vipi pia?
hivyo hivyo ku Facebook yani.
Naye kitambo sana.
Yeah, 2029.
2020. Ko alivyoanza kujihusisha na masuala ya muziki, labda ukaona tu huyu Gaspar huyu hapa ameanza amekuja, Jani huyu hapa amekuja. Kwa ulijisikiaje wewe kama marafiki zao?
I mean, I felt great. I'm happy for them. Mimi nakuwa na support a lot kama mnakuwa naona. So yeah, I'm really happy and proud of them.
Okay, hivi tukitaka kujua kuhusiana na Lucy kwanza, nitaka nijue kuhusiana na yeye. Kwa wasanii wake pendwa watano ambao anawapenda sana. Ni nani na nani na nani na nani?
Hapa Marekani au tu
Diaspora ambao wako hapa Marekani.
or just hapana Tanzania, any country.
No, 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 hapana Tanzania.
Shit. Beanie, Bin Justin, Janiboy, shit.
Yes. Bini Janiboy.
Gasper,
Gasper.
ndo hao tu yani.
Yaani hakuna wengine. Kumekosa wawili lakini.
Sijui wala ni waziwazi, cause mi nakuwa sahau sana.
Unawasawa sana. Okay.
Nimesahau jina, sikumbuki yani.
Yes, kuna clip ambayo ilizagaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuja kutoka kama ni video. Ilianza kwanza kuonekana kwamba Lucy ameolewa, mara ghafla akatokea yule jamaa kwenye video na Lucy. Vipi yule jamaa mpo naye kwenye mahusiano serious?
Ish. Hell no.
Kwa nini?
Si nikadate na mtu kama yule.
Kwani ubaya wake uko vipi? Lakini si mlianza kutembea kama mtu na mtu wake, lakini watu tulianza kujua kabisa ni mtu na mtu wake nini.
Nini, si hela ilikuwepo, alinilipa nifanye vile vyote. Mimi siwezi nikadate na ule wa mitumba kama mitumba.
Kwa nini unamuita mtumba sasa? Like, na amekulipa hela na yuko vizuri pia, kijana smart na nyimbo.
Amesha ni piss off. Sitamchana sana ndo ujue wewe. Yani sitasema kama ameni piss off aje, lakini ameni piss off. Sio ile ku piss off, amenikwaza, sio tu kunikwaza, ameni disappoint, sio tu kuni disappoint, ameniumiza, sio tu kuniumiza kimapenzi hell. Yani ameni piss off, amefanya kitu kile kimeniumiza sana. Sio tu kuniumiza tile. Yani ameni piss off ndo umjue tu. Ameni piss off ule mbwa.
Ah, mmefikia mpaka huko? Anaitwa nani kwanza?
Sitasema jina yake. Ni nyama, ni bata, ni kuku.
Lakini si ni video ilizagana, mlikuwa mpo kwa kitandani nini, umeolewa nini? Okay.
Ndo hivyo, that was the whole thing. That was what I was paid for, so I was doing what I was paid for.
Sasa imekuwaje mpaka mmefikia tena huko, na wakati mlianza kwa tu vizuri na umesema kwamba hapo mwenyewe kwamba mwezi kudate. You cannot date him. Sasa na wakati kijana mzuri tu yuko vizuri.
Ameni piss off. Mimi sitaki kuongelea hivyo vingi sana kwa sababu nasema nitakuja kumchana na mchana na mchana. So next question please.
Ila mashabiki wanataka kujua amekupiss off vipi?
Stay curious.
Ah, lakini wanataka kujua. Sasa tuna vitu vinaoishia moyoni, wanataka kujua kwa kutoka kwa Lucy. Nini sababu na mpaka uanze kumchana kama hivi?
Acha tu niwaambie kwanza, it's not even that serious. So alikujaga kwetu akanionyesha the music video. Kwanza video yenyewe iko dash s. Akanionyesha and akaniambia eti like kuko clips gani zile nataka nitoe kwenye video, like which clips you don't want in the videos. Na nikamuonyesha utoe hii, utoe hii, utoe hii. Tena yeye akaenda kupost video like with the clips that he told me, I mean I told him to delete. And prior to that, yani tulikuwa na shoot vile vitu ulikuwa unaona like it was like let's say 2 days. Yeah, kama tukashoot leo and then Friday tena tukashoot if I'm not mistaken, kama nimekosea sijali. Yeah, ndo tukashoot, but we were supposed to shoot that Saturday, hiyo Saturday yenye kwa kuenda, yani tulikuwa sana to wrap up. So yeah, vile nilipaga like, I nilipaga like half, not half, but he paid me for like the kiki, right? So yani kushoot ndo alikuwa pasha like kushoot the whole thing, the whole music video ndo alikuwa pasha nilipe like zote sasa like na then siku ya Saturday akanizingua akasema eti oh, kuhusu uniambia hivi uniambia hivi, akaanza kuniletea Kiswahili pale na mimi nikaona shi na ubata. Nikasema mimi sitamalizia kushoot na wewe kama kuongeza hela like akunipa maokoto yenye tulikubaliana or whatever. So nikasirika and I was like, I'm not doing that shit. So hatukumalizia kushoot like the whole thing ndo tuseme hivyo. So yeah, but still akakuya akanipigia simu akaniambia eti basi nitakulipa tuendelee tu na kazi blah blah blah. I'm like no, I'm not interested no more cause kwa nini ulifanya hivyo? Like ulikuwa unakataa kuni you went against what we agreed on when you knew in the end tena utakuja kuchange command, unakuja kusema oh basi tufanye tu. I don't like that shit. So yeah, ndo hivyo.
So
Kwanza ana bahati sikuendaga kumtandao yangu nikaanza kumchana nikamwandikia maivi maivi, ana bahati.
Oh wow.
Yeah.
Sasa kwa hilo swala la changamoto ya kwa hiyo ina maana hakukulipa hela yoyote ambayo ilitakiwa kukulipa kabisa, ni full full.
Alinilipaga for the kiki and shit. Ile kiki vile nikaposti post vyote nilikuwa post post, yeah, alinilipaga.
Lakini kwa zile clip ambazo zimeonekana kwenye video hakukulipa kwa ajili ya zile, si ndio?
Ile yenyewe nilikuwa kukitana maya maya pale, si ndo ile day ya kwanza. Yeah. Lakini zile za red nilikuwa vaa red dress, nope, he didn't. Ndo tuseme kiufupi.
Kwa ina maana hajamalizia hela zake.
Yeah, we didn't finish the whole to I had to shoot the whole thing, yeah, because he didn't want to pay. Fuck.
Okay, kwa changamoto kama hiyo ambayo imekutokea kwa wasanii ambao wanapenda kukubuki kwa ajili ya shughuli kama hizi za music video, kwanza kwako umeongeza masharti gani ili wakuchukue sasa hivi, kwa sababu hautaki tena hii kitu cha namna hii kitokee?
Cha kwanza mimi sio video queen, yani sijui kwa nini ndio niingiaga nikubali. Kwa ile ilikuwa tunapaswa kuwa kiki, yani ilikuwa katu vile example, sijui kwa nini ameniweka mke video kenyewe. Ndio hivyo tu yani. Yeah.
Ya, kama kawaida tupo hapa ni 42101 the Prince of Emirate Empire, tupo na Lucy Baby, dancer mkali sana, the queen ambaye anatuwakilisha vyema sana kwenye swala zima la dancers. Lucy, mi watu wengi sana wanataka kujiuliza kwamba je, Lucy Baby yupo kwenye mahusiano? Kwa sababu watu wengi wanatamani kujua, kwa sababu ile anatembea anaenda sana kwenye shughuli shughuli nyingi, na wengine wanafikia mbali nasema kwamba yule mwanamke sijui ni nani atulii, vitu kama hivyo. Kwa Lucy yupo kwenye mahusiano?
Yeah.
Upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Walio wengi wanafikia mbali wanasema labda Lucy yupo kwenye mahusiano na mmoja kati ya wasanii Janyboy au Gasper. Je, ni kweli?
Since when washaka niona mimi na date na Janyboy?
Na Gasper pia.
Since when washaka niona na date na Gasper?
Ni maneno sasa ya watu hiyo, mashabiki wanatupia tupia tu maneno. Wewe ndo mwenye ukweli wako na unatakiwa utuambie ukweli. Lucy anadate na mmoja kati ya Janyboy au Gasper?
No, wote wako single. Mi siwezi nikadate nao.
Kwa sababu gani?
Ni wasanii like nawajua, like no, siwezi nikadate nao, like we cool, like we talk, we cool people. Wako cool people.
Lakini huwezi kudate.
No, hatuwezi kudate sisi watatu, the big three.
Okay, Lucy anadate na nani?
Hayawahusu jamani.
Tujue, tumjue shemeji yetu.
Kumbe kama hivyo niko single.
Lakini si umedai kwamba upo kwenye mahusiano. Mbona unatugeuka kwamba you're single wakati umesema kwamba umepo kwenye mahusiano?
Niko single na enjoy
Atajisikia vibaya ukisema.
kitu.
So hivi ni aina gani ya mwanaume ambaye Lucy hawezi kudate naye?
Kidogo niropoke. Msanii.
Kwa nini msanii?
Wasanii ni wa malasa.
Ila sio watangazaji fresh.
I guess.
Watangazaji fresh nini?
Mautamu nini?
Lakini huwezi kudate na msanii.
No.
Na type yako iko vipi kwa mwanaume?
Me, I like handsome tall guys.
Handsome tall guys. Mweupe mweusi?
It don't matter the skin color. Haijalishi rangi ya.
Lucy, kwa mfano ukamfumania mume wako, mwanaume wako na kuchiti, hatua gani ambayo unaichukua?
Oh baby, I leave.
Unamwacha?
Yes.
Hakuna second chance?
Fuck no. Hell no. Do not cheat on me. I'm gonna cheat on you. Nah, I'm just joking. I leave, yeah.
Lucy, unaweza kudate wanaume wangapi kwa wakati mmoja?
What does that mean?
Ni swali tu.
One.
Unadate na mmoja.
Yeah, mi siwezi kucheat. Mi sikuwagi na cheat. Mi ni mtu loyal sana mimi. Mimi. Nikipenda napenda.
Mara ya mwisho Lucy kuumizwa kwenye mahusiano ni mwaka gani?
Shit. This year.
This year.
Yeah.
Mara ya mwisho Lucy kumlilia mwanaume ni mwaka gani?
Huu mwaka.
Alikufanya nini kijana?
Da. Next topic. Nataka kulia mi.
Tunataka tujue sasa. Usilie. Usilie. Hebu tuambie alikufanya nini?
It's okay. I don't want to talk about it.
Lucy anatukimbia jamani, anakimbia maswali yetu, anayapangua, anayapanga afu anayapangua pia. Lucy hataki kutuambia ukweli though. Okay, Lucy, ukiamka, wakati unaamka ukigusa simu yako ni app gani ambayo ya kwanza kuingia kuangalia?
I message.
Kwa nini iMessage?
I text somebody. Nakuwa na text. Kuna mtu na ambaye I have to text them.
Kama mpenzi wako first, ndio?
Mautamu nini?
Lucy akiwa nyumbani ni mwanamke wa aina gani?
Mimi tu yani, the same person I am.
Unafanya nini ukiamka labda ukikuwa nyumbani?
I brush my teeth. I go eat. Nasafisha nyumba. Napika pale kama kuna chakula. Yeah, like that. And then I watch TV. I play with Justin, my nephews. And then I go to sleep if I don't have work.
Okay, Lucy ni wife material labda ukimweka ndani?
Mi hivi vya ndoa ndoa mimi mi kama mi sijui ni watu ndio watu wakaniambia kama niko wife material or not. What's considered a wife material?
Mambo mengi, kujishughulisha na mapishi sana, nini vitu vingi vya ndani, yani vile vitu ambavyo vinahitajika wife material awe navyo.
Of course mi ni wife material, but only my husband can determine that or not. I don't know.
Ukiwa kwenye mahusiano, mara nyingi sana mwanaume wako anapenda kukuambia nini, yani ambacho huwa kinakufurahisha?
I love you.
I love you. So okay, naona muda umetubana, muda umetupiga mkono na umeweza kuja kutuambia tukimbie, tukimbize kimbize muda, tusiwacheleweshe sana. Neno la mwisho labda la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV wanaokufuatilia sasa hivi.
Nawapenda sana.
Unapenda sana.
Yeah, I love you.
Na mashabiki wa Lucy pia.
Nawapenda.
Yes. Ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3, sina la ziada. Chao chao.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.